Na malalamiko yaliyofanyika na wateuzi ambao wasimamizi wa uchaguzi kamati yao.
Naomba uirejee katika sheria, wao wakiwepo basi nao wetu nao wawepo.
Fomu hizi hapa tayari wagombea wetu wamekatwa, hatujajua sasa kwenye kupiga kura uchaguzi utaendaje.
Tumeshangazwa na tumesikitishwa sana na taarifa hizo.
Kama hawataki uchaguzi watuambie.
Wamewakata wagombea wangu bila sababu maalumu.
Lakini kwetu sisi ACT Wazalendo yamekuwa ni makosa makubwa sana.
Kajaza yeye bala kuandika Chama cha Mapinduzi kaandika chama cha Maondi.
Hivyo imepelekea kwamba hata wale wenzangu wa CCM waliochaguliwa fomu zao wamejaza kwamba zote hazina uhalali.
Kwa hiyo nataka kujua wao wamethibitisha wapi?
Kama itakuwa ni makosa sisi tuliyofanya na wao wenzetu wamefanya hayo, basi kama ni kukata wote majina singerudishwa. Lakini cha ajabu sasa,
Safari kiongozi sema kwa kumwe ACT wanamwambia hana akili timamu.
Lakini kuna wengine hata majina yao wamebadilisha herufi.
CCM jimbo la Mafia wanatuogopa, washatufanyia hila nyingi mno,
Wameshindwa kabisa kuweka saini ambazo ni mapungufu kama ya wengine.
Sasa cha msingi niliwaambia wenzangu watulie na tulifuatilie kisheria ile swala.
Kwa nini sasa tukapewa fomu mbili? Tumepewa fomu mbili kwa maana gani?
Basi hao wote kama ni kufutwa wote wafutwa. Haiwezekani wao koseka walivyokosea sisi, afu wao wapite sisi tusipite.
Ina maana ile moja ikikosewa sinabidi ubandikwe nyingine ya pili.
Ambayo mapungufu hayo yametendeka katika jimbo zima.
Tunaomba sana chama taifa, ili swala mlitizame kwa makini na mlichukulie maamuzi.
Mimi kwa jina naitwa Rehema Isa Saidi, ni katibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo wilaya ya Mafia na ni mgombea wenyekiti wa kitongoji cha Nsufini, kata ya Kilindoni. Nilijaza fomu ya kugombea wenyekiti wa kitongoji na nilijaza nikiwa na akili timamu na ufahamu mzuri. Fomu zilikuwa mbili. Fomu ya kwanza nimeijaza ambaye haina mapungufu ya aina yoyote, iko sahihi. Fomu ya pili kasoro yake ndogo tu ambaye imekosewa mwaka tu, sikuandika mwaka wa kuzaliwa, lakini fomu ya kwanza nimeandika kila kitu. Fomu ya pili ambayo inaonitengua mimi kuonekana sio mgombea wa halali kwa sababu sikuandika mwaka wangu wa kuzaliwa. Kwa hiyo nimetenguliwa kuambiwa kwamba mimi sifai kuwa mgombea kwa sababu fomu yangu haina mwaka wa kuzaliwa, fomu ya pili. Sasa ninachojiuliza, fomu ya kwanza nimeiandika vizuri tu. Sasa kwa nini isiwekwe fomu ile pale ambayo niliandika vizuri, ikachukuliwa ile ambayo yenye mapungufu ndio ikawekwa pale? Alafu kingine ninachokiangalia kwamba kuna mgombea Mwalimu Omari, mgombea wa Vunjanazi, anagombea wenyekiti wa kitongoji. Fomu yake ninayo hapa mkononi, ambayo fomu hiyo hakuandika jina lake, hakutia saini wala tarehe, na ninayo hapa, nimeitoa photocopy kama ushahidi. Yeye anaambiwa kapita tena kwa kishindo kikubwa. Kuna fomu za wagombea wengine, kuna fomu za Nongwa, zote zimekosewa kosewa, tunakuta pale zina mapungufu kama yote zimekosewa, na wameambiwa wagombea halali wamepita. Hii tunajiuliza ikoje? Wanania kutaka kufanya uchaguzi au wanania kutaka kuweka wanaowataka? Manake kama ni makosa kupembua makosa, wangeangalia na kwenye Chama cha Mapinduzi, utaona afadhali ya sisi au wagombea wa Chama cha Mapinduzi ndo karibia wote wameharibu fomu zao, wachache ambao waliofanya vizuri. Kama itakuwa ni mapungufu kutokuandika jina, wao wanaongoza. Mimi nimesahau mwaka tu, fomu moja na fomu moja iko sahihi, naambiwa mimi sifai kuwa mgombea, lakini wao kuna fomu hawajatia saini. Maana kitu cha kwanza kutia saini na jina lako, hamna jina wala saini, fomu ya mgombea wa Vunjanazi. Naomba hili jambo kama kuna uwezekano lishughulikiwe haraka sana, wasifanye unyanyasaji. Wanataka tufanye uchaguzi, tufanye uchaguzi wa haki. Hawataki kufanya uchaguzi, tujue kwamba hawataki kufanya uchaguzi. Na kwa mpaka sasa hivi kama nina makosa mimi kwa sababu sikuandika mwaka, basi hata Nongwa naye ana makosa, hakuandika jina la baba yake, amelikosea, na mgombea Vunjanazi hakuandika jina lake na hakutia saini, ana makosa. Mimi yangu ni hayo. Tunaomba vyombo vya habari, tunaomba uongozi wa serikali, tunaomba makao makuu taifa mulisimamie hili ili tuhakikishe sisi watu wa Mafia tunapata haki. Tumechoka kunyanyaswa, wanavinyanyasa vyama vya siasa. Asanteni.